Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Mwenyekiti wa kamati ya usajili wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said amesema kuwa kwa sasa wapo katika mpango wao kama GSM kuhakikisha wanaimarisha kikosi cha Yanga ili kiwe imara kila idara kwa kufanya vyema kwenye mashindano ya kitaifa lakini pia kimataifa katika msimu unaokuja. Lakini pia zipo taarifa ambazo bado hazijawekwa wazi kuwa mshambuliaji wa klabu ya Yanga ambaye ni raia wa Burundi, na huyu si mwingine ni Saido Ntibazonkiza, wenyewe wakimuita antibiotic, ya kwamba kuna uwezekano kwenye dirisha dogo la usajili basi ataachwa na mabosi hao wa Jangwani. Na hii ni mara baada ya zile tetesi ambazo zilikuwa zikitapakaa katika mitandao ya kijamii ya kwamba mchezaji huyo ametofautiana na kocha wake, kocha Nasreddine Nabi. Lakini kama tunavyofahamu ya kwamba Yanga mpaka sasa wameshacheza michezo kadhaa ikiwemo michezo ya awali kabisa ya klabu bingwa barani Afrika na Rivers United wakitolewa kwa aggregate ya goli 2-0, lakini mchezo wa kwanza kabisa wa ngao ya jamii ambao walicheza na watani wao wa jadi Simba na kuibuka washindi, lakini michezo miwili ya awali ya ligi kuu Tanzania bara huku wakipata pointi 6 na kuwa moja kati ya timu ambazo ziko katika kilele cha tebo. Lakini katika michezo yote hiyo mchezaji Saido Ntibazonkiza hakuonekana katika first 11, lakini hata katika wachezaji wa ziada wa kocha Nabi. Mara baada ya tetesi hizo basi, moja kati ya wachezaji ambao wanatajwa kuja kuchukua nafasi ya Saido Ntibazonkiza ni mshambuliaji hatari na tegemeo kwa sasa kwa timu ya taifa ya Uganda ambaye anakipiga katika klabu ya FC Ashdod ambapo anacheza katika ligi kuu nchini Israel. Mwamba huyo ambaye anafahamika kwa jina la Fahad Bayo, ambaye yeye amezaliwa mnamo mwaka 1998, ni moja kati ya wachezaji bora kabisa wa taifa la Uganda, na hivyo inatajwa kuwa ni moja kati ya wachezaji ambao watakuja kuziba pengo la Saido Ntibazonkiza. E bwana, hii ni Ather TV, ni kushukuru ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza, embu ni kuombe ubonyeze subscribe iliyoandikwa kwa maandishi mekundu na kisha guse alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata updates na habari nyingine zote za kimichezo. Mimi naitwa Arthur King na kuaga kwa sasa, bye bye.